Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa kutoka katika channel yetu ya Bomba TV, hakikisha una subscribe, pia unabonyeza hiyo kengele kwa kuturn on notification ili kupata kila habari ambayo utakuwekea hapa mjini YouTube. Kaa karibu na sisi. Asante.
Katika YouTube channel yangu, kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, usisahau kucomment na kushika alama ya kengele. Kila ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Leo nimekuja na mada nyingine kabisa. Mada yangu ya leo inahusiana na jinsi ya kupunguza tumbo na kufanya kiuno kiwe kidogo kama vile cha namba 8. Kwa njia hii ni nzuri sana na salama sana. Kwa wewe ambaye umejaribu njia nyingi sana kutumia kwa ajili ya kupunguza tumbo lako, hebu jaribu na njia hii, maana kila mtu ana matatizo yake katika tumbo. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia hii ikakusaidia, mwingine akatumia njia nyingine ikamsaidia. Kwa hiyo unaweza pia ukajaribu njia hii wewe ikakusaidia kuliko hata ulivyojaribu njia iliyopita. Kwa hiyo kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho na wala usichoke. Kila siku jaribu kupunguza tumbo lako na litaisha kabisa. Litakuwa dogo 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 haswa. Vifaa ambavyo navitumia, natumia carrot hii hapa. Hakikisha unachukua kipande kidogo cha carrot. Kwa wewe ambaye unatengeneza, kwa mimi ambaye natumia sasa hivi kwa ajili ya kufundishia, nitakata kipande kidogo sana cha karoti. Lakini wewe unaweza pia ukatumia kipande kikubwa zaidi. Carrot, chukua carrot kama hii hapa ya kwangu na usugue katika ublend katika kidude chako cha kublendia. Hakikisha haumenyi maganda yake, una blend kama ilivyo, lakini hakikisha wewe umeiosha vizuri na kwa muda mrefu zaidi ili kujikinga na magonjwa mbalimbali. Ukishamaliza kukwangua karoti yako, chukua hii ndio karoti ambayo nimeipata katika kukwangua nini yangu. Katika kukwangua karoti yangu, hii ndio jinsi nilivyoipata. Huu ndio mchanganyiko ambao nimeupata. Weka kipande kimoja cha ndimu kulingana na wingi wa dawa yako ambayo umetengeneza. Alafu pia tafuta tangawizi yako isiwe kiasi kidogo, yani iwashe kabisa, yani ambayo utaiweka katika mchanganyiko wako. Usimenye tangawizi. Huu ndio mchanganyiko wangu ambao nimeupata baada ya kutengeneza. Mchanganyiko wangu uko hivi. Hakikisha unachanganya vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kutumia dawa yako. Maji ya moto, yani ya uvuguvugu. Koroga vizuri. Nadhani mnaona maji yangu yalivyokuwa ya moto. Koroga vizuri kabisa. Ukimaliza, tafuta kifaa ambacho cha kuchujia dawa yako. Chuja dawa yako vizuri. Kwa hiyo huu ndio mchanganyiko ambao nimeupata baada ya kuchanganya mix zetu ambazo nimeziweka katika mchanganyiko wangu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutumia kunywa kwa asubuhi pamoja na jioni, na unavyokunywa asubuhi hakikisha unakunywa kwanza dawa yako na unakaa kwa muda wa nusu saa bila kuingiza kitu chochote ili kusudi ifanye kazi katika tumbo lako. Alafu pia unakunywa jioni kabla hujalala, yani ushakula chakula ukimaliza unakunywa dawa yako. Hii haihitaji diet, haihitaji mazoezi, haihitaji kitu chochote. Ni jinsi tu ya kutumia na kujifanya Mambo yako yaende. Kusema kweli, dawa zote za kupunguza tumbo zinapunguza kwa inategemea na ukubwa wa tumbo lako. Kuna kuanzia siku 3, kuna kuanzia siku 7 na mpaka siku 21 mtu unaweza kupunguza tumbo lako. Kama umejaribu njia nyingi zaidi, hebu jaribu na hii ya carrot, utaona matokeo yake na utaona maajabu ya carrot katika mwili wetu. Haina madhara yoyote yale, ila imradi utapata vitamin na tumbo lako litapotea. Tutaonana video nakuja, na wapenda sana.